Amina.
Kwa sababu ya eneo husika na walipoimarika. Karibu Mwinjilisti.
Ngoja tulisome. Kanisa la FPCT mjini Kati Mwanza, jiwe la msingi limewekwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la FPCT Tanzania Mchungaji David Batenzi tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2018. Amen.
Karibuni kwenye mwinjilisti.
Kwa mamlaka niliyopewa kwa kanisa la mahali na kwa niaba ya baraza la wazee la kanisa la Mwanza, natangaza kwamba parishi hii inazinduliwa sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nataka kusema tena kwamba viongozi kwa viongozi, mshikamano na umoja unahitajika sana katikati yenu, na mshikamano na Wakristo wote pia kwa jumla. Kwa mshikamano na umoja wenu, kazi ya Mungu itasonga mbele. Mara nyingi sana mavutano yasiyo na sababu yanachelewesha kazi. Narudia tena, tunapogawa parishi hii hatugawi ufalme wa mtu fulani. Hapana. Tunarahisisha tu kazi ipate kusonga mbele. Sababu hiyo tunatazamia sana mshikamano katikati yenu, katika baraza la wazee la parishi, katika halmashauri ya parishi, katika idara zote ambazo zinagawiwa leo. Tunatazamia kusikia parishi ya Mjini Kati inachana mbuga. Tutasikia vizuri sana na kujivunia tukisikia mambo yanakwenda vizuri. Hatutasikia vizuri sana tukisikia kuna magomvi na mavutano yasiyo na sababu yoyote. Mshikamano na umoja, kuthaminiana, kusikilizana. Ukiambiwa na wenzako hapa hapana, kubali hayo, na ukikubali hivyo mtakwenda pamoja na mtafika mbali. Mungu asifiwe sana.
Kwako tunakuabudu asubuhi, mchana wa leo Bwana, katika ibada hii mioyo yetu inatamani kusikia kutoka kwako Bwana. Roho Mtakatifu, hudumia mioyo yetu na hata maisha yetu. Neno lako litujilie Bwana, likawe chakula na msona katika kila aliyeko hapa katika asubuhi ya leo. Tunaomba ya kwamba Bwana ukatamalaki mwenyewe, endelea kuwa mkuu na kiongozi wa ibada yetu ya mchana wa leo. Uwepo wako, uwepo Bwana, utuhudumie kama upendavyo wewe mwenyewe Yesu. Asante kwa uwepo wako na asante kwa watu wako na asante kwa neno lako ambalo unaleta asubuhi ya leo kupitia mtumishi wako. Utambariki, utampaka mafuta, utamtumia kama chombo katika mikono yako e Bwana. Utukufu ni wako na sifa zina wewe. Kwa Yesu Mwokozi tumeomba, na watu wakasema amen.
Napenda nishirikiane na wewe kwa mambo machache. Yako mengi ambayo Mungu anayafurahia anapoyaona katika maisha yetu tukiyazingatia. Lakini jambo la kwanza kabisa ambalo liko kwenye orodha ya amri zake 10 Mungu, na ni la kwanza, ni kwamba Mungu anafurahia tunapompenda yeye kwa dhati, tunapompenda kwa dhati, yani kwa kumaanisha. Hilo ni jambo ambalo linamfurahisha Mungu sana. Katika Mwanzo 6 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8 tunaweza tukaona ni jinsi gani Mungu alimfurahia mtu mmoja aliyeonekana kumpenda kwa dhati katika wakati ambao mambo yalikuwa magumu. Biblia inasema Bwana akagairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani jamani? Pa Bwana. Huyu mtu msimamo wake thabiti ulionekana kwamba katika wakati ambapo wanadamu wengi wanafanya uasi na wanajitenga na Mungu na wanaacha kusudi lake, kwa kuwa Mungu sio mwanademokrasia. Mungu atusaidie sana. Mungu hana demokrasi. Demokrasi ni ya wanadamu. Demokrasi ni wengi wape, lakini kwa Mungu ni theokrasi. Maana yake hata mmoja anaweza kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja peke yake, Nuhu, akachagua msimamo thabiti wa kujitenga na ubaya wa watu wote. Yeye akaamua kumcha Mungu na kumpenda kwa dhati katikati ya watu walioacha imani kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema akapata neema machoni pake. Hilo ni jambo ambalo lilimfurahisha Mungu, na Mungu hakusita kufanya uamuzi mkali wa kumwambia Nuhu kwamba mimi namfutilia mwanadamu yote, yani bila kujali idadi yake, lakini wewe ndiye utafanya kazi ya kuijaza dunia tena. Mungu atusaidie sana. Mungu akikasirika, jameni, ni hatari. Shida tu ambayo tunapambana nayo hapa na ambayo inamuumiza Mungu ni pale ambapo mwanadamu anaamua kupenda kitu kingine. Ukumbuke mioyo yetu kwa Mungu haina badala yake. Katika kumpenda Mungu huwezi ukaweka kitu mbadala zaidi ya moyo wako kumpenda nani jamani? Viwe vitu vya thamani namna gani, Mungu anataka mioyo yetu kwanza tumpende yeye kwa dhati. Na ndiyo maana Yohana anatuandikia katika waraka wake wa kwanza sura ya 2:15 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini jamani? Maana mtu anayependa hayo, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Ukitaka kujua kipimo cha kumpenda Mungu kinapungua kwa mtu, cheki kipaumbele chake ni mambo yapi. Sisi tunapoendelea kumtumainia kwa dhati, kwa maana ya kwamba maisha yangu, maisha yako, Mungu ametutoa mahali tukamwamini, tukaendelea kutembea naye, na anataka kuona hatubadilishi mwelekeo kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo Tunakutana nayo katika maisha, aidha ni baraka au mafanikio. Anachodai Mungu tuendelee kumtumainia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo 8:20 Nuhu anatambua wema na fadhili za Mungu alizomtendea, anaamua kumshukuru na anatoa dhabihu ya kuteketezwa kwa shukurani mbele za Mungu baada ya kuokolewa na gharika. Biblia inasema Mungu akafurahi moyoni mwake, akasema sitailaani tena, sitaiangamiza tena nchi na sitafanya tukio la namna hii tena. Na anaweka agano lenye kumkumbusha asije akaleta mvua kubwa tena. Mungu anafurahia sana tunapomshukuru, ndugu zangu wapendwa, maana ni muhimu sana kurudisha fadhila kwake za kushukuru na kumtukuza kwa wema na fadhili anazotutendea, kukumbuka kumrudishia yeye heshima na sifa. Kuna mambo mengi Mungu anatusaidia, anatutendea, anafanya. Sasa kumbuka, hata akikubariki usisahau kushukuru. Maisha ya kushukuru ni endelevu mpaka tufike mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo mtume anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Anitiaye nguvu. Mtu mmoja ananishangaza niliposoma habari zake, anaitwa Yehoshafat, ambaye alivamiwa na majeshi mengi, yamealikana nchi kama tatu kuja kumshambulia. Alipokwenda mbele za Mungu, Mungu anatoa maelekezo, mtakapokwenda kupigana kesho, msijishughulishe na kubeba silaha nyingi, tangulizeni waimbaji mbele, waimbe nyimbo za kumsifu Mungu. Biblia inasema kundi la wana wa Asafu walipoweka sifa mbele ya Mungu na kumshukuru Mungu kwa fadhili zake ni za milele, wanasema matendo makuu aliyowafanyia. Biblia inasema Bwana akashusha utukufu wake katikati yao. Kule kwa adui, Biblia inasema Mungu akaweka waviziao. Waviziao si ni watu usiowatarajia, wakamfyeka adui mpaka mwisho. Wanakwenda kuwatokea majeshi ya adui, wamelala chini, wote wamekufa. Wanajiuliza imekuwaje? Wakakumbuka maneno ya nabii aliyejazwa Roho, akawapa ujumbe wa kutia moyo kwamba nyinyi hamtapigana vita, ni ya nani? Ni ya Bwana. Maisha tunayoishi ndugu zangu ni ya makabiliano wakati mwingine na nguvu za adui na mambo mbalimbali ya dunia hii, lakini hivyo vita sio vya kwetu. Tunaye Bwana tuliyembeba ambaye ni mpiganaji mzoefu, mwaminifu, ambaye tunahitaji kutambua fadhili zake na wema wake na kumshukuru pale anapotufanikisha. Yeye ataendelea kufurahia na ataendelea kutupigania na kututetea na atasimama nasi. Usifadhaishwe na jambo la leo ukasahau jana ya kwamba Bwana alikufanyia nini, alikutendea nini, na anapokufanikisha leo usimsahau na kwenda mbali ukasahau kumshukuru na kumtukuza. Usimsahau ukaanza kusema habari zako mwenyewe tu kwamba unajua Bwana, sisi ndio tunajua kufikiri, sisi ndio tuna mipango, lakini mtukuze Mungu aliyekufanikisha katika yote ili aendelee kukubariki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Watetee teto lako Bwana katika tabu zao mbalimbali, katika maisha ya dhambi ambayo wamelemewa, wewe uwasamehe na uwahurumie na kuwatakasa kwa damu yako. Wana mizigo ya magonjwa, ukawaponye magonjwa yao.
Wana mizigo katika nyumba zao, wana mafadhaiko aina mbalimbali. Wewe ni mwenye rehema nyingi, wasaidie Bwana, watetee Yesu, watokee Bwana, tetea maisha yao na watokee Bwana, watendee miujiza yako, waponye, wasaidie, wainue, watetee, wasaidie Bwana, wauone wema wako na uaminifu wako katika maisha yao, e Mwokozi. Sante kwa uaminifu wako na asante kwa rehema zako na fadhili zako na kukubarikia wewe, wakisema umewatenda maajabu na umewasaidia katika taabu zao na shida zao. Yesu, tunasema asante kwa sababu msaada wako upo hata hapa katika asubuhi ya leo kwa ajili ya wote ambao wako hapa katikati yetu Bwana. Tuomba hivi tunaamini umesikia tutafanya haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, na wote wakasema amen. Pigia Yesu makofi mengi. Amen.
Ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, matendo yako.